Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene amemtaka kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kumtafuta Mtume na Nabii Joseph Mwingira ili kumhoji juu ya tuhuma mbalimbali alizozitoa. Simbachawene ameyasema hayo leo siku ya Jumatatu Disemba 27, 2021 jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu masuala mbalimbali. Hatua hiyo ya Waziri Simbachawene imefuata baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikimnukuu Askofu Mwingira akitoa tuhuma mbalimbali ikiwemo kutishiwa maisha na mali zake kuteketezwa shambani kwake katika kipindi cha uongozi wa Rais JPM. Askofu Mwingira amekaririwa akizungumza hayo kanisani kwake wakati wa ibada ya Jumapili Disemba 26 ambapo alieleza madhila aliyopitia wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya tano.
Kama itakuwa aliyoyasema hayo ni kweli, basi tutahitaji atusaidie kutupa taarifa zaidi, kutupa taarifa zaidi. Na nafikiri pengine kwa kuwa tunautafuta uhalisia, lakini si vibaya pia RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu kwamba yuko Dar es Salaam, kumtafuta ili tuweze kupata maelezo yake zaidi, kwa sababu tumesikia akiwa anazungumza na waumini wake, lakini tungetamani tusikie akiingia kwenye rekodi, ili pale inapowezekana tuweze kushughulikia mambo yetu. Nchi yetu ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Mtu hawezi kukaa akiwa ana hofu na maisha yake na pengine akaenda katika hatua kama alivyosema Askofu Josephat Mwingira, halafu likaachwa hivi hivi. Nadhani iko haja tupate zaidi na zaidi. Kwa hivyo kanda maalum wa Dar es Salaam, hebu achukue hatua za kukaa na kuona wanachukua maelezo ya kutosha.